Complaint the illegal abductions by Garissa security agencies. This is the official complaints by above mentioned community council of elders. Awdaq Council of Elders was the first Somali community to inhabit Garissa County, even before the arrival of European colonial masters. Records to this effect is available at National Archives. We are here complaining about the recent abductions. About five men are nowhere to be seen of this community. The Abdwak Council of Elders from Garissa have lodged this complaint today, submitting letters to the relevant agencies, security agencies. One of the among the abductees was Mahmoud Abdullah Hire, was released on 30th and dumped at Madogo. The recent abduction was Mahmoud Boya Shangolo, Mohammed Hussein Ibrahim, Ile Farah Beb. The Abdwak Council of Elders from Garissa visited the area which was killed Deqo Mohammed Shuria. The deceased person were killed and found no government agencies, police, DCI, NSIS visited the deceased home. We are here telling the president, the security agencies from Garissa, and more so Bura sub-county, didn't appear at the scene. We have been waiting until 3 p.m. in the evening for any signs of government agencies personnel, but no avail. We therefore decided to bury the dead. However, the area chief attended the burial. Also present were a team of Macawisley, the local armed militias, attended in the company of some anti-terror. They came from Harbor Center at 4 p.m. We, Abdwak community, held a press statement at the burial complaining against these insecurity issues. We also stated the evident lack of presence of government officials charged with security. We are concerned that the security agencies who failed to attend the burial or visit the scene of crime to contact one of the elders named Ares Adan to threaten him and summon him to appear before DCI Garissa on 15th August. We see that this is an act of intimidation against Council of Elders by the agency, by the DCI agencies charged with maintenance of law of order. We would like to inform the government of Kenya, especially Bura District and County Commissioner of Garissa, that the following villages have no police post: Dal Abbas, seen present during crime, Lulu Dubai, Dadbulle, Sheikh Hassan, Haraj Absi.
Okay, I want to just follow the way the guy said. The government enlisted about 14 youth who were registered at KPR, their fingerprint taken, but were never provided with firearms. The deceased name is one of them. The Council of Elders from Abdwak also learned that after the killing, one Harun Mururi Ndugu, a reporter police officer called Hajar Hussein Mohammed through a cell phone number 0718767583, Harun, telling Hajir cell number 0790562552 why he didn't share the money sent by Al-Shabaab to the deceased Harun Muiru, informed Hajir that they killed the cow and quoted as, "Ile mtu tumeua, ile pesa Al-Shabaab mmetumia, mbona mmetunyima?" That is the question they said. Afterwards, Hajir went to the police and reported the call the Garissa police station via OB number 6712082024, made at 14:40 hours. Till date, we have no tangible action taken by the police except blackmail, intimidation against the Abdwak Council of Elders members. The Council of Elders is still waiting your official response. You promise a day of concern about the missing person, but it's 2 weeks down, there is no reply. In view of the above occurrence, the Council of Abdwak Elders wish to request the government of Kenya answer from her security agencies as follows. One, that the abductions Be produced before competent court of law within 24 hours as per the constitution. That the security agencies charged with the value of protecting lives and property to violate the immediate the mandate just like a criminals does the burning suspicion on our egos. Specifically, the council has borne to sort out with the National Intelligence Service NIS, whose mandate is to preempt threats but are violating that the value by encouraging abductions and illegal detention targeted at one community, that is the Abdwak community. Therefore, this community demands a quick response from the government as to why abductions are dumped alongside road while those who are released are not given the respectful charges. Mimi sasa naongea, nataka kila mtu asikie. Nataka mtu nini, president wetu asikie. Hii malalamishi ya Abdwak tumelalamika, tumelalamika ya kutosha. In fact, this kesi inaendelea, inaendelea, the abduction is going on. And na, nani, Ruto alisema, president wetu alisema abduction haitakuwa. Kwa hivyo we are targeted na sisi tunataka atufanyie kitu. Sisi kila saa tuko kwa serikali na sisi hatutaki vita. As a community we don't want violence. And hatusemi hii nini vita ambayo sisi tuna adoptiwa, it is not nini clans. We are not inter clans clashes. Sisi hatupigani na kabila yoyote na hakuna kabila ambaye sahii tuko against na mwingine. Kabila ya Garissa sote sisi yote tuko salama na tunapendana vizuri na tunakaa vizuri, lakini hii shida tuko nayo saizi, makaratasi tumebeba tumepeleka kila mahali, lakini wale wa NIS wamekataa makaratasi yetu, of which tuko naye makaratasi na tumeregeshiwa. Kwa hivyo tunataka president wetu atusaidie na aingilie kati before hii kitu itoke kwa hands. Kwa hivyo.
Tuko hapa kupeana malalamishi yetu kama jamii ya Abdwak. Tumepeleka makaratasi leo kwa security offices, the concerned security offices, kupeleka malalamishi yetu ya watu ambaye wametekwa nyara na watu wa polisi na DCI. Tunaambia sisi kama jamii tunapenda usalama, lakini msitufanye sisi tukue watu ambaye wameleta insecurity. Don't force us. Tunawaambia ya kwamba juzi wakati Dekow Mohamed Shurie alikuwa amepigwa huko location ya Kamuthe, hamujafika watu wa security ya Garissa. Tunawaambia sisi hatuwezi ogopa Al-Shabaab, hatuwezi ogopa polisi, hatuwezi ogopa mtu yote. Tunawaambia enough is enough. We will arm ourselves or protect us.
Kwa majina mimi naitwa Salah Ajir Sugal, mkaaji wa Garissa. Tulikuja hapa kwa sababu tuko na malalamishi kwa upande wa serikali. Kwa hivyo tunataka kusema leo kuna vijana wetu ambaye wanabebwa ambaye hatujui inabebwa namna gani. Kijana kwanza alibebwa kutoka Nuno Osman, na huyu kijana alikuwa mfanyakazi ya serikali, alikuwa anamfanyia serikali, serikali alipea bunduki, aliandikisha kazi, alikuwa mfanyakazi ya serikali. Baadaye tulisikia huyu jamaa alibeba, mpaka sasa hatukumuona. Ya pili, vile tunajua Kenya iko sheria, mtu akikamatwa hata kama yeye ni Al-Shabaab lazima apeleke kotini na watu wote waone. Kama ako na hatia apelekwe nini sheria. Lakini ile kitu ambayo inatushangaisha ambaye mpaka saa hii tunashinda kusema lolote, kuna watu ambaye wanabebwa, wanachinjwa, wanapotezwa mpaka saa hii vijana wanapita 10 10, mpaka saa hii hatukumuona. Tulipoenda serikali walituambia mwenye shida akuje atuambie aandikishe. Sasa mtu ambaye alipatikana na ile mali ambaye amepatikana, amefungwa macho, amewekwa gunia, amelalisha ndani ya gari, Hajui anapelekwa wapi, atasema nini? Tulipoenda serikali walituambia huyu jamaa akuje aandikishe statement. Ile mwingine ni ile jamaa kijana juzi, alikuwa KPR. Wameandikisha kazi, alikuwa mfanyakazi wa serikali, hawajapatia bunduki. Na hawa vijana ni vijana ambao kutoka Fafi na wako 18. Sasa sijui, hatuwezi jua hiyo sheria imetoka wapi. Mtu ambaye ni mfanyakazi ya serikali ambaye ameandikishwa serikali na hajapatiwa bunduki, tena anamalizwa. Sisi tunasema ukweli. Ya kwanza, County Commissioner Garissa tunataka aondoke hapa 24 hours. Hatutaki County Commissioner kwa sababu yeye anajua kila kitu. Tukienda police station wanatuambia askari hatujui. Hawa vijana ambao wamechukuliwa kutoka Junction, Saka Junction Balambala, County Commissioner, si County Commander.
County commander ama county?
Hawa vijana ambao walishikwa kutoka Balambala walipitishwa Modika Beria, walipitishwa hii bridge. Na OSPD pia anasema hatujui. Sasa hiyo kitu ni kitu ambaye hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Juzi juzi walifukuza huyu jamaa mwingine ambaye anaitwa Ares. Na leo tumekuja hapa kwa sababu yake. Wale wengine hatukuwaona. Tunasema ya kwamba serikali ya Kenya, tena hawa watu ambao wanatubeba, ambao wanabeba vijana wetu, ni watu ambao wanakaa kama raia. Hawakuoneshi kitambulisho, hawakuoneshi kadi yao, hawana uniform ya serikali. Ni mtu ambaye raia ambaye mjambazi ambaye anabeba tu bunduki. Kuanzia leo tunasema kuanzia leo hatuwezi kubali vijana wetu abebwe. Sisi tuko tayari kukufa, tuko tayari kupigwa risasi, tuko tayari kukufa kwa ajili ya vijana wetu, tuko tayari kujidefense. Tuko tayari kudefense vijana wetu. Na kuanzia leo tukiona mtu ambaye hana uniform, ambaye hana kadi serikali, ambaye anachukua gari ambaye hana ako na number plate ya raia, tunapambana sisi. Na tuko tayari. Serikali wasitulazimishe tukue magaidi. Serikali wasitulazimishe. Sisi tunataka amani, tuko chini ya serikali, tunataka amani. Hatutaki vijana wetu ipelekwe ovyo ovyo, kwa sababu watoto wanalia bila baba. Watoto wanataka baba yao, bibi anataka bwana yake, hawapeleki kotini, hatuoni mpaka saa hii. Tunataka vijana wetu irudishwe haraka haraka, tunataka vijana wetu irudishwe. Kama wako na dhambi wapelekwe kotini, tujue makosa yao.
Mimi kwa jina yangu naitwa Halima Sirad Abdurrabe. Halima Sirad Abdurrabe Lida. Mimi ni chair lady ya wasichana ya Audhak. Mimi mwenyewe nimezaliwa siku ile alikuwa Kenya amepata uhuru. Niko 68 mia something. Uhuru Kenyatta na mimi tuko harika moja. Na sasa sijawahi kuona tangu nimekuwa mkubwa hivi, ambaye hata watoto wangu nimezaliwa hapa, wengine hata amezaa watoto. Sijawahi kuona watu wanarogota kama ng'ombe na mbuzi. Na hata akirogota hawezi onekana mahali anapelekwa. Na Garissa haiko family yetu peke yake Audhak. Tuko family mingi sana katika hapa nini Garissa. Kwa nini hawezi rogotwa ile mafamili ambaye tunaishi pamoja hapa Garissa? Kwa nini wanarogota family moja peke yake? Hiyo inaonekana kuna ubusi. Na nimeona serikali yenyewe wana support wale wanafanya fujo kwa family yetu Audhak. Na asitoshe ile kitu mimi nasema sahi hapa. Hiyo ofisa inaitwa NIS, tangu ameletwa ile jamaa ambaye ako naye sahi, ndio ameanza kurogota family ya Audhak. Siwezi kuficha kitu. Mbeleni tuko na serikali, tuko na wakubwa ya maofisi yote, mbona sijawahi kuona hiyo shida? Kwa nini watu wanarogota kama Al-Shabaab? Al-Shabaab yenyewe watu akichukua mtu anasema sisi ndio tunachukua hiyo mtu, hawezi kuficha. Kwa nini sasa watu wetu akichukulia hawezi onekana na wanarogota kama Al-Shabaab?
Wanachinja kama Al-Shabaab, wanachukua kama Al-Shabaab. Hiyo sasa nimeona kama anatoka kwa ofisi ya serikali, na sisi tunataka kama sisi ni claim ya Audhak na mimi ni chair ya wanawake ya Audhak, tunataka hii maneno mimi naongea aende kwa ofisi ya president. Mr. Ruto, wakati alikuwa tunapatia kura, alikuwa unakujanga Garissa kama tuko na shida.
Mbona sikuje
Mbona tangu wewe unasikia watu wetu unachinja kama mbuzi, mbona hawezi kuchukua hatua? Mbona hawezi kuongea? Mbona hawezi kusema wacheni fujo, wala wanachukuanga raia?
Kweli.
Hiyo raia unachinjwa kama mbuzi, ni ile raia amekupiga kura, amekupiga kura.
Kweli.
Kwa nini saa hiyo wakati umekaa kwa kiti unanyamaza kama bubu? Tunataka Mr. Ruto, wewe uongee, uongee hii shida iko Garissa kama hajafanyika kitu ingine, kwa sababu mtu akinyamaza akinyamaza akinyamaza, kesho shida ingine atatokea. Kabla hiyo shida haijatokea, Kenya hajakuwa, Garissa hajakuwa kama Somalia. Tafadhali Mr. Ruto, ingia katikati yetu, ingia katikati yetu na ulete usalama. Na hiyo mtu ako kwa ofisi ya NIS achukuliwe kwa haraka haraka na ubadilishe mwingine. Sitaki mtu ambaye unakalisha kwa ofisi na unarogota kabila moja peke yake. Sisi tunataka usalama. Unaona tunanyamaza, watu wetu tunarogotwa. Tunaangalia usalama ya Kenya kwa sababu sisi tumezaliwa Kenya, hatutaki Kenya haribike, hatutaki mambo ya fujo, tunataka Kenya akae amani na ukae usalama. Lakini zaidi ya hiyo sisi hatutaki. Mr. Ruto, nakuambia wewe mwenyewe, hiyo kijana yetu wa 10 ambaye hatujui kama amekufa ama ako hai, tunataka urudishe na haraka, na tunataka maneno atoke kwa kwako. Hatutaki hata mambo ya MPs, mambo nani. Wewe mwenyewe Mr.
Wakina mama tumeamuka de.
Ruto, kama wewe unataka kura yetu na kama wewe uko tamaa ya kupatia watu wa Garissa kura, patia sisi amani.
Wakina mama tumeamuka.
Kama hawezi kuleta hiyo kijana yetu, usikanyaga Garissa tena.
Wakina mama tumeamuka de.
Usikanyage tena Garissa, usitamae kura ya Garissa tafadhali sana. Kwa sababu mimi naongea maneno mwisho, ulete yao kijana yetu kama unataka usalama. Zaidi ya hiyo sisi akikoswa hiyo kijana yetu kabla hii mwezi hajaisha, ile kitu anatokea Garissa, usiseme hujasikia Mr.
Wanawake sisi tumeamuka.
Ruto. Naongea Mr. Ruto, siongee mtu mwingine, kwa sababu yeye ndiye president yetu, yeye ndiye tumewekea campaign, yeye ndiye alikuwa tunapenda. Wewe ongea tafadhali sana. Mimi nimemaliza hiyo maneno.